Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima na ubuheri wa afya.
Na mtazamaji, kaa kitako, maana tumekuandalia taarifa nyingi tu za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hizi ndio zile taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
So the missing persons continue being searched. It is very sad, by the way, that some families lost 5, 6.
Watu wanne zaidi watolewa kwenye tope za maporomoko Elgeyo Marakwet. Idadi ya watu waliofariki ikifika 26. Mamia waachwa bila makao baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake eneo la kwanza kaunti ya Trans Nzoia. Wakenya zaidi wajitokeza kueleza walivyolaghaiwa kwa usajili wa SHA, visa vikiripotiwa Subukia huko Nakuru. Na Tanzania yazidi kukosolewa kwa uchaguzi wake mkuu, chama cha Chadema kikipinga ushindi wa Rais Samia.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Lizo Otieno tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, idadi ya watu waliofariki kufuatia maporomoko ya ardhi eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet imefikia 26.
Hii ni baada ya miili mingine minne kupatikana hii leo.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyezuru tena eneo hilo amesema kwamba serikali inaendelea na juhudi za kuwatafuta watu wengine 25 ambao hawajulikani waliko hadi sasa, kama Safin Achieng Ouma anavyotuarifu.
Eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, hali si hali. Uharibifu mkubwa unashuhudiwa kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha Ijumaa usiku na kuacha familia nyingi zikiwa zimezama kwenye lindi la maombolezi. Akizungumza alipozuru eneo la mkasa kwenye siku ya pili ya zoezi la uokoaji, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen alithibitisha kuwa idadi ya wafu sasa imefikia 26.
Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea na watu 26 ni wale ambao wametibiwa, wamepelekwa kutibiwa hospitali.
Those who have been injured, the government of Kenya is going to pay all the hospital bills. The government of Kenya is going to stand with all these families who are grieving at the moment to ensure we have a proper and decent send-off.
Waziri Murkomen akihakikisha kuwa kamati ya idara tofauti zinazoshughulikia mkasa huo hazitalegeza kamba katika juhudi za uokoaji.
This is a very big tragedy for us and for the people of this area because we have lost lives and we fear for the missing 25 people.
Serikali pamoja na washirika wengine imeanza shughuli ya kusambaza vyakula na misaada mingine kwa familia zilizoathirika.
Nataka kuomba nikiwa chairman ya region hii, hii kazi tusaidiane mpaka hii maisha ya hao watu irudi normal, mpaka tujaribu kuwasaidia mpaka hata na makao tuwajengee manyumba yao, tujaribu kusaidia mpaka life comes back to normal.
Zoezi la kuwahamisha wakaazi wa eneo lililoathirika limeanza huku serikali ikiahidi kuweka mikakati ya kusafirisha mitihani ya kitaifa kwa shule zilizoathirika. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, haya yakijiri, zaidi ya familia 3,000 katika wodi ya Kapomboi, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, zimeachwa bila makao baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo.
Na mafuriko hayo yakiathiri nyumba na mashamba, huku juhudi za kutoa misaada ya kibinadamu zikiendelea kuhamisha kumradhi wakazi kwenye maeneo salama.
Na Mary Muoki anaarifu zaidi.
Kwa mtazamo wa haraka mtu anaweza kudhani haya maji ya mafuriko ni ziwa, lakini haya ni matokeo ya mvua kubwa inayonyesha ikiacha nyuma hasara na uharibifu mkubwa. Katika eneo la Namanjala la wakazi wanakadiria hasara walioipata baada ya mvua kusomba mashamba yao na kuharibu riziki zao. Mambo yaliwawia kangaja pale mto Sabwani ulipovunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea.
Hii tatizo lilianza kitambo tangu tuishi mahali hapa.
Tumelilia serikali ikakuja ikatuundia daiki, na hiyo daiki ijamaliziwa. Tumepatwa na hasara, mboga zimeenda, chakula ambayo ilikuwa kwa nyumba imelowa na maji, na hata hatuna penye tunaweza toa tuanike ili ya kwamba tukapate kukula.
Mto Sabwani ilivunja ukingo wake, sasa maji yametuingilia kwa nyumba. Vile tuko hivi tumekaa tu kando, hata hatujui tufanye nini.
Hatutaki kupoteza watoto wetu, hatutaki kupoteza wananchi wetu. Kama hapa kuna shule, watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa, watapitia wapi wakirudi?
Wakazi wanailaumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kukamilisha ujenzi wa kingo za mto eneo hilo.
Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze.
Almost 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Tuna vacate watu kutoka kwa manyumba zao waende safe places. And again tunashirikiana na other partners. Red Cross wako kwa ground kuensure kwamba we create camps ili watu wetu wakuwe safeguarded.
Haya yakijiri huku ripoti ya idara ya utabiri wa hali ya anga ikisema kuwa mvua itaendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi, huku maeneo mengine yakitarajiwa kupata mvua kubwa zaidi katika siku chache zijazo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, visa zaidi vya ulaghai wa watu waliojidai kuwa maafisa wa bima ya afya ya SHA vimeendelea kuripotiwa huku watu wawili zaidi katika eneo la Subukia ya kaunti ya Nakuru wakisimulia masaibu yao.
Na Lucy Gikonyo na Ezekiel Mwangi wakiwa wapunde kuripoti kupoteza maelfu kwa kuahidiwa kwa usajili wa bima ya SHA.
Ni nyumbani kwake Lucy Wanjeri Gikonyo, mama wa miaka 61 katika eneo la Maombi Kabazi, Subukia, kaunti ya Nakuru. Miezi minne baada ya kulaghaiwa, anakumbuka tukio hilo kama jana.
Sasa wakanipati kutilia hapo, wakasema wao wana register SHA. Nikaongea nao nikamwambia mimi sitaki SHA juu SHA inalipisha pesa mwaka mzima. Wakaniambia hapana hivyo mam. Unalipa pole pole. Madam mwingine alikuwa pandiki akaja, mam kuja nikuonyeshe. Sasa mimi nikakuwa kwa mtego nikaenda nini? Kwa mam, kwa hiyo msichana.
Ni simulizi inayoana na ile ya Ezekiel Mwangi aliyepoteza shilingi 14,000.
Niliona hiyo gari ikaniita pale kwa barabara, alafu nikajitokezea mimi mwenyewe, nikakuta hiyo madam na madriver na kuna wengine walikuwa nyuma. Mimi naweza tambua hata wakati huu huyo madam mwenye tulikuwa tukiongea naye aliniambia ametoka Kerugoya na ameajiriwa kazi na serikali na anaenda field akiandikisha watu kwa SHA.
Lucy Gikonyo alipoteza shilingi 269,552, pesa alizokuwa amehifadhi katika akaunti yake ya M-Shwari na M-Pesa.
Niuliza hiyo ID number, si nikuregister, una register, si lazima wape na ID number. Nikawapea namba na phone number. Sasa wakaregister. Sasa mwisho sasa pesa yangu ilipotea hivyo. Sasa kurudi kuangalia laini wametoa, pesa yangu imeenda hivyo, nikapata sina laini na sina, kama sina laini sina pesa.
Kuja nikakuta mzee amefurahi sana. Akaniambia, mama, nimejiandikisha SHA. Nikaitwa na watu pale wako na gari lakini wako na nguo za SHA. Iko na blue hapa na nimeandikishwa hapa SHA. Kuna msichana mwingine mweupe, msichana mweupe kama mzungu ameniandikisha. Nikamwambia buleta hiyo. Akanionyesha makaratasi. Nikamwambia Baba Sami, umekona. Mzee wangu umekona.
Ni hapa ambapo Lucy Gikonyo aliibiwa zaidi ya shilingi 260,000 na walaghai hao waliojifanya wafanyikazi wa SHA, sasa akiwa mwenye matumaini ya kupata haki baada ya kukamatwa kwao. Evans Asiba, Runinga ya Citizen, Kabazi, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, naye waziri wa elimu Migos Ogamba amewataka waadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu kukubali malipo yao kwa awamu mbili ili kurejea masomo ama kurejelea masomo vyuoni.
Na waziri Ogamba akisema kwamba hatua hii inaonyesha ari ya serikali kulipa pesa walizoafikia. Na kama Francis Mtalaki anavyoarifu ni kwamba wanafunzi wameendelea kusimulia namna mgomo huu wa siku 50 unavyowaathiri.
We shall never be divided.
Baada ya pendekezo la serikali kulipa deni la shilingi bilioni 7.7 kwa awamu mbili kupingwa na miungano ya UASU na KUSU, waziri wa elimu Migos Ogamba anawarai wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma Kurudi kazini.
We've done it with the other unions, we've done it with KUPPET, we've done it with KNUT, and everything is settled. And we will be able to do it with UASU. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer.
Ogamba akisema serikali ina nia ya kupata suluhu kuhakikisha wanafunzi wa vyuo vikuu wanarejelea masomo.
So what we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward we do not have people going to the streets each and every time.
Serikali na wahadhiri wanapolumbana, wanafunzi wameendelea kuathirika. Katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi, Mohamed Talib, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mombasa TUM, amesalia kurandaranda kwa mara nyingine, masomo yake yakitatizwa kwa vuta ni kuvute ya migomo.
I have been in TUM for 5 years and this has been my fourth strike in 5 years. And it has been so alarming that every year we have to disorient our semesters. Last year, for example, our semester was cut short and we had to finish our semester in January.
Katika miaka 5 amekuwa chuoni TUM, amekumbana na migomo minne, yote ikiathiri masomo. Alitaraji kufuzu na shahada yake ya uhandisi mwakani.
I was yet to finish school in April, but as things are going, apparently the earliest that I can finish school is August. And that's a 4 months difference, which I would have been doing internship and gaining hands-on experience that would help me in my day-to-day activities.
Kwa Mohamed, mgomo huu umeathiri hata matumizi ya fedha za HELB wanazopata kukidhi mahitaji yao chuoni. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na mtazamaji, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimepinga ushindi wa Samia Suluhu kama rais kwenye uchaguzi uliokumbwa na utata.
Na chama hiki sasa kikiitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati, huku mashirika zaidi yakikosoa namna uchaguzi huo ulivyoendeshwa.
Na muungano wa Umoja wa Afrika na ule wa Umoja wa Ulaya pia wakikosoa ghasia za baada ya uchaguzi huu.
Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huku hisia na hata risala za kumtakia heri zikiingia kwa pamoja, shutuma kuhusu yaliyojiri Tanzania zimeendelea. Wakfu wa Mo Ibrahim ukimkosoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uchaguzi wake wa kwanza kama rais debeni, wakisema kwenye taarifa ikisema imeghadhabishwa na namna mambo yalivyokuwa Tanzania, kupiga marufuku upinzani kushiriki uchaguzi, kuzima mitandao na kupigwa risasi kwa waandamanaji, wengi wao vijana. Wakihoji uhalali wa matokeo ya uchaguzi huo uliomtangaza Rais Samia Suluhu kama rais. Wakfu huu unasema uchaguzi wake haukuwa haki na huru, ikieleza wasiwasi ya hali Tanzania. Chama kikuu cha upinzani Tanzania cha Chadema, ambacho kiongozi wake Tundu Lissu anasalia korokoroni kwa kesi ya uhaini, imekataa matokeo ikisema kamwe haimtambui Samia Suluhu kama rais mteule. Mwenyekiti wa Muungano wa Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf akimpongeza Samia Suluhu kwa ushindi wake, japo akaeleza majuto na maandamano ya baada ya uchaguzi yaliyosababisha vifo, majeraha na uharibifu, akisema ipo haja ya uhuru wa kujieleza kuzingatiwa. Muungano wa Umoja wa Ulaya kwenye taarifa yake pia imeelezea kusikitishwa na ghasia zilizoshuhudiwa Tanzania pamoja na kuzimwa kwa mawasiliano, ikisema inatia wasiwasi kuhusu haki wa uchaguzi huo.
Naye Rais William Ruto ametetea mradi wake wa nyumba za serikali akisema utapunguza migogoro na ugavi wa mashamba.
Naam, rais akisema kwamba miradi hii itasaidia kuchangia ukuaji wa chakula cha kutosha nchini.
Na viongozi wa eneo la Magharibi waliokuwepo wakiahidi umoja wao kumuunga Rais William Ruto. Rais amezungumza kaunti ya Vihiga alipohitimisha ziara yake ya siku 4 ya eneo la Magharibi.
Umetimiza jambo la kwamba hakuna yule atalipa kupata ID. Kwa hivyo sasa sisi na sisi tuna jukumu ya kuenda kuchukua kura ili ikifika mwaka wa kura tuweze kumpatia kwa ujumla.
Tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government.
Kama kuna kaunti ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni kaunti ya Vihiga, kwa sababu Vihiga ndio mashamba imekuwa madogo sana.
Kupata mtu iko na eka 20 hapa ni kazi ngumu. So we need to think about the future of the country. Tukiendelea kukatakata mashamba Kenya hii, mwisho watu wanaongezeka, wananchi wanaongezeka, mahali ya kulima chakula inakuwa ndogo na mwisho tutakwama. Kwa hivyo that's why we are planning ahead.
Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewataka wapiga kura wa eneo la Mlima Kenya kuzingatia maadili ya viongozi wanaowachagua.
Na akisisitiza umuhimu wa kuwapuuza wanasiasa wanaopiga kelele za kisiasa bila maendeleo.
Na Gachagua akizungumza kwa mara ya kwanza hadharani tangu kifo cha Raila Odinga, pia alimsifu marehemu kama kiongozi anayestahili kuigwa na viongozi wengine.
All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojienda, Okong'o Omogeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiku wa Matinga wa Makeki.
Inaleta mjadala ile hoja, lakini si hatusemi kitu.
Mtazamaji, wa Kenya wawili waliotekwa nyara na kusalia mikononi mwa magaidi wa Al-Shabaab kwa miezi 19 sasa wanaitaka serikali kuwafidia.
Na miaka 12 baada ya kuachiliwa, Yese Mule Frederick Wainaina walitekwa nyara mwaka wa 2012 wanasimulia mateso aliyopitia nchini Somalia.
Na Brenda Wanga alizungumza nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa maafisa wa usajili Yese Mule na Francis Wainaina, ilikuwa siku ya kawaida kwao kama wafanyikazi wa umma huko Gerile, kaunti ya Wajir. Walikuwa wakiwasaidia wakaazi kujisajili kupata vitambulisho vya kitaifa baada ya shughuli hiyo kukosa kufanyika zaidi ya miongo miwili. Wawili hao walitekwa nyara na magaidi wa Al-Shabaab.
Overran the police officers that were guarding us. Killed several of them, around 7 to 10 got murdered.
Kulala tukaingia chini ya meza hivi, hiyo kwa sababu moja akatuona kuwa kwa dirisha, alirudi kwa mlango na sisi tukaamuka tukanua mikono juu.
Vitambulisho vya wafanyikazi wa serikali viliokoa maisha yao, ila walisalia mateka na kupelekwa hadi Mogadishu nchini Somalia. Haikuwa safari rahisi. Magaidi hao waliwatesa na kuwadhulumu mateka.
We were tied on what you call a technical, the pickups, and driven around the town as trophy, as war trophy. This is the first town where now the locals were really after us.
Walipofika Mogadishu, mateso yalizidi, wakifungiwa katika nyumba moja ambapo walivuliwa nguo na kudhulumiwa.
Those chains were permanent for 19 months. So they were basically dog chains. They would chain your leg with a padlock, padlock it, then padlock both, chain both legs again, padlock it, then padlock your leg and chain it with a hand, padlock it. So we had 4 padlocks with us.
Kukuwa na makuguni huko, hakuna kitu akijifunika, kuna nini, mnalalia nini, hata unajua na miguu hakuna kitu. Mpaka tukashikwa na hii inaitwa arthritis. Miguu hata saa hii miguu hii inaganda ile hujaona.
Kwa miezi 19, Yese na Francis walipitia madhila yasiyotajika. Waliachiliwa baada ya serikali kuingilia kati na kuzungumza na watekaji nyara. Walirejea kwa familia zao wakiwa wamebadilika kabisa.
That significant event led first of all to my divorce. I mean, I couldn't sustain a marriage maybe. Because I had a lady who had also undergone her own trauma, and here I was in trauma. So that marriage couldn't last as much as we tried.
Hiyo stress ikakuwa mama yangu. Mimi nikuja nilikuwa naulizwa kaburi. Mama yako, nilikuwa akiuliza mama yako alikuwa juu ya wewe. Eh? Stress ilimkula paka akaku. Alafu kukakaa. Unajua hata my wife naye alipata stress, alikuwa na high blood pressure.
Walitunukiwa medali za shaba kwa ujasiri wao, ila wanasema medali hizo hazijawafikia. Yese Mule na Francis Wainaina wanalilia haki wakitaka kutambuliwa kwa huduma zao kwa taifa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.